Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na masilahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyoitoa mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi zilizofanyika Iringa, kwamba kabla sijaondoka madarakani nitaongeza mshahara. Hilo ni kweli kabisa. Nilitoa ahadi hiyo, lakini ni lazima tuelewe, hadi sasa sijaondoka madarakani. Wafanyakazi oye! Bado ndugu zangu, sijaondoka madarakani. Aidha, kwa maelezo niliyoyaeleza yanaonyesha uchumi wetu unaenda vizuri kwenye uchumi wa kati. Hatua tulizozichukua, tunazoendelea kuzichukua zinawanufaisha wafanyakazi na Watanzania wote. Subira yavuta heri. Tukumbuke ule usemi wa watani zangu Wagogo usemao, before the reward there must be labor, au you plant before you harvest. Tunachokifanya ndugu zangu ni kikubwa sana kwa taifa hili. Baada ya vita kuu ya kwanza, zipo nchi sitaki kuitaja hapa, ziliamua wafanyakazi wao wasilipwe mshahara kwa ajili ya kujenga nchi zao. Sisi tumeamua kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo. Naomba muamini kwamba subira yavuta heri. Muda wangu bado haujaisha. Ingeweza tu mtu ukasema nawapandisha mshahara ukaongeza 5,000 5,000 au shilingi 10 10. Ningetamka tu hiyo, kesho bidhaa zingeanza kupanda. Mafuta ya taa yangepanda, ukitaka mahindi yangepanda, usafiri ungepanda. Ni lazima tuujenge uchumi ulio imara. Ndugu zangu, mimi nawapenda Watanzania mkiwemo wafanyakazi. Mimi mwenyewe nimekuwa mwalimu, ninafahamu shida. Na ndio maana nikaenda kuoa mwalimu mwenye kujua shida zetu. Majaliwa hapo naye ni mwalimu na mke wake naye ni mwalimu. Jenista Mhagama waziri wa kazi naye mwalimu na mambo mengine mengi. Nataka muamini ndugu zangu wafanyakazi, serikali inawapenda wafanyakazi. Na ndio maana tumechukua hizi hatua zote. Kikokotoo tukakibeba. Ni kikokotoo kigumu kweli. Nchi jirani zote zinazotuzunguka zinatushangaa kubeba kikokotoo cha namna hiyo. Hata Ulaya hawana kikokotoo cha namna hiyo.
Jiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.